Hapa leo katika maendelezo yetu ya shamra shamra za mwaka miwili za Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa ya Afande mkuu wa KMKM, tutakuomba basi utuzindulie wodi yetu. Karibu Mheshimiwa.
Inshallah. Sasa mpande hapa. Kwa mheshimiwa mzee. Afande.
Ikaficha. Sasa tukae kidogo basi, sababu peke yake.
Haya, tusogeni.
Sogeni, sogeni.
Sogeni. Mnatupata vizuri jamani?
Sogeni kidogo. Hapa rai.
Kila mhusika asogee. Bismillahirrahmanirrahim. Tayari eh?
Haya, inshallah.
Nikae kidogo.
Kaa kidogo.
Haya.
Karibu.
Time's up. Karibu Mheshimiwa mgeni rasmi, Lieutenant Dr. Hussein Hamis Othman, ni katibu wa hospitali kwa sasa. Hiki ni chumba chetu ambacho kimemalizika siku hizi za chumba chetu cha VVIP ambacho kimemalizika katika siku za karibuni, kuwa ni miongoni mwa shamra shamra za kutimiza miaka miwili ya rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kupitia uongozi wa afande wetu Komodoo Afande Azana Hassan Hussein. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika chumba chetu hiki tumeconsider vitu vyote vya kimsingi vinavyohitajika kwa mgonjwa na wale watu waliokuja kumwangalia mgonjwa, kwa kuwa lengo la chumba hiki ni kulaza watu mashuhuri kwa mgonjwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikufanyie tour kidogo kuonyesha vitu vimo katika VIP yetu hii. Ukiangalia upande hapa kuna hii screen, kazi yake kubwa ni for privacy, patient privacy. Hii hapa screen. Lakini pia ukiangalia pembeni yangu hapa pana hii wheelchair. Lengo ni kuweza kumfanya mgonjwa kumove kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine kwa wale wagonjwa ambao hawawezi kutembea. Lakini hapa pia kuna hii suction machine. Hii sana tunatumia kwa wale wagonjwa ambao wamepoteza fahamu, ambao wakati mwingine wanakuwa pengine wametapika au kuna mate, au kwa mfano wagonjwa wa kifafa na wengine huwa kuna mate yamejaa midomoni mwao. Mate yale au maji maji ya mashine hii kwa ajili ya kusecrete, kuyavuta yale ili asiende kuingia katika mfumo wa upumuaji na baadaye kumsababishia mauti. Lakini pia ukiangalia hapa kuna hii mashine ya ECG patient monitor. Hii ni mashine mpya ambayo katika mashine hii kuna hii screen, lakini screen hii kazi yake kubwa ni kuonesha zile vital signs za mgonjwa, maanake viashiria vya kuonesha mgonjwa wako kwa sasa anaendelea. Maana yake daktari au mhudumu yoyote wa afya akitoka tu akija ataangalia hapa kujua mgonjwa wake alala pale anaendeleaje. Lakini katika mashine hii pia kuna ECG, maanake ni ile sehemu ya kuangalia umeme wa moyo, moyo wake unatembea vipi. Na hii hapa ni printer yetu, una print yale matokeo yake, kwa maana kama daktari alikuwa hapa ameshindwa kusoma, anaweza kumtumia daktari mwingine akamsaidia. Kwa hiyo hapo ukiangalia hii ni mashine ya ECG ambayo mgonjwa atawekewa hapa, utakuwa unaona vitu vyake vyote ikiwemo moyo wake unatembea vipi kwa wakati huu. Lakini pia kitanda chetu hiki, mheshimiwa mgeni rasmi, kiko very flexible, unaweza ukakiadjust kwa mujibu wa mgonjwa atakavyokuwa anataka ili aweze kujisikia yuko very comfortable. Lakini hapa kuna hii nebulizer machine ambayo hii nayo tunaitumia kwa ajili ya kuwawekea wagonjwa, hususan wagonjwa wenye pumu au wale wagonjwa ambao wanahisi kubanwa na misuli ya mbavu. Kwa tunawekea kwa ajili ya kutanua na kuwapa ile relief. Hapo ilipokaa mheshimiwa, mlipokaa, hizi ni sofa set kwa ajili ya kuwafanya wale walisa wa mgonjwa au mgonjwa mwenyewe atakapokuwa amechoka kulala kuweza kuja kupumzika katika mazingira haya. Lakini hapa pia mheshimiwa, kuna friji yetu ambayo hii friji kwa ajili ya kuweka vitu tofauti tofauti vya mgonjwa na jamaa zake, ambapo pia vitamsaidia kwa ajili ya wakati wote yupo.
Wow. Subiri ngoja kidogo samahani daktari. Kwa hivi yani kwa ni sehemu yake ya treatment anawekewa au anawekewa mwenyewe?
Ni sehemu yake, haji navyo yeye. Hivi ni sehemu anavikuta ndani ya hospitali yetu.
Anavikuta hapa hapa. Kwa hiyo kweli vivi.
Na sehemu yetu kuna hii sehemu ya awali ya kuingia kwa ajili ya kunawa, kupiga mswaki na vitu vingine. Lakini pia kuna mlango huu wa choo kikubwa, maanake panapokuwa pana haja kubwa yoyote mtu kuja kuingia huku kwa ajili ya kupata. Mheshimiwa mgeni rasmi, sio hapo, lakini hapa tumeweka meza maalum. Meza hii kwa sababu ya nesi wetu, maana muuguza wetu atakuwa amekaa hapa muda wote anamonitor mgonjwa wake aliyokuwa amelala pale. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, tumezingatia pia kuweka saa. Hii saa lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba watu wote waliokuwemo humo Wagonjwa na waaliza wake hawapotelewi majira ya muda, manake wanaelewa sasa hivi ni saa ngapi ratiba zao za saa. Lakini pia tumeweka television pale, lengo kubwa la ile television na ndio kuwe muhimu kwa sababu tunategemea kuweka watu sahihi za kinchi, maanake waweze kupata taarifa halali na kujua kitu gani kinaendelea ndani ya nchi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi,
Na kingamuzi kama kawa.
Kama kawaida.
Kwa michezo yote ukitaka unabofya tu.
unabofya unaangalia na kuweza kujiunga.
Ukitaka kuna umaumu wanapata nafuu jamani.
Kwa hiyo baada ya
Agape. Mashallah, mimi na maswala tu
Sogea mheshimiwa pale.
maana nakuja hapo kwenye kitanda kwamba kinaweza kuwa adjusted kwa wote.
Yeah.
Sasa kuna wale kama kina sisi kidogo tulikuwa hatujashiba shiba hivi. Nataka kuuliza tu inakuwaje yani? Hatutokibonyeza kikaanguka.
Ano, hapana.
Ndio swali langu la uchokozi.
Mheshimiwa, hichi kitanda kimetengenezwa kwa kuzingatia vigezo vyote vya mahitaji ya mgonjwa na kwa sababu unaweza ukatoa ni kidogo sana, lakini masikio yake yako strong sana, pengine kuliko vitanda ambavyo tunavilalia sisi majumbani, kuhakikisha usalama wa mgonjwa.
So hakituangusha.
Kwa hiyo hakitamwangusha.
Mheshimiwa Waziri, tunaye mwekezaji Mr.
Mashallah.
Kabisa. Dr. Kumar kutoka Dubai amekuja kwetu sisi kwa lengo la kutaka kuwekeza kwenye upande wa hospitali, na wakati tunaitaka kuifungua hii swala hii VIP alikuja kutembelea, na katika kutembea kwake akasema atatubadilishia kitanda chetu. Kuna vitanda vya siku hizi ambavyo vya umeme, electrical bed. Kwa hiyo kitakuja special VIP, itakuwa ni kizuri zaidi na kina vitu vingi ndani yake. Kwa hiyo VIP hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, imepata baraka nyingi. Kwa hiyo tunategemea baada ya muda mfupi tutaanzisha VVIP nyingine.
Kwa sasa hivi iko moja.
Sasa hivi ni hii moja na tuna VIP ward 8. Kuna za kina mama na kuna za mchanganyiko, lakini hii VVIP iko moja kwa sasa hivi. Na tumeweka special kwa ajili ya kusaidia pale dharura yote ikijitokeza, basi at least kuwe na sehemu kwanza kumfikishia kiongozi wetu ambaye anastahili kuja huku, basi apate sehemu ya kuhifadhiwa, basi masuala mengine yaendelee. Wakati serikali inapanga mipango mingine, na kuwe na sehemu special imeandaliwa na kikosi kwa ajili ya kufikishia watu kama hao. Pia tulikuwa tumemwalika mganga mkuu na mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Mnazi Mmoja, naye aje ili aone mazingira alivyo, kwa dhamira kubwa kuona kwamba tuweze kumsaidia baadhi ya majukumu. Inapotokea swala viongozi sasa, wana madaktari ameshawaandaa na sisi tuna madaktari wetu, wanashirikiana, wanakuja wanamshughulikia mgonjwa wetu hapa, ili mipango mingine inaendelea, lakini kutokea makao makuu ya KMKM. Kama unavyojua KMKM kikosi kikubwa na uzalendo wake wa kikosi mkubwa hautiliwi mashaka, ndio kikosi pekee ambacho kinaonekana kwamba kiko karibu na wananchi.
Mashallah. Komando oye. Oye.
Kwa hiyo tupo tayari kwa karibu na wananchi na tuko kabisa kabisa katika shughuli zetu zote tunashirikiana na wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kwa hayo machache ni kushukuru kwa kukubali kuja kuwa na sisi leo, na naamini kwamba na wewe utakuwa umeridhika kuhakikisha kama VVIP hii inafanya kazi.
Sana.
Karibu sana mgeni rasmi.
Na swali langu la mwisho, nashukuru Komando.
Asante.
Swali langu la mwisho kuhusiana na hii mashine hapa. Maana wanasema sasa hivi tuna hii mambo ya swala hii, kuna kila kitu E. Maana kuna e-government, e-education, e-health na hii kila kitu. Pale ulisema kwamba kila kitu screen pale inaonyesha yani magonjwa yote ya mgonjwa, alafu kuna print. Sasa nilikuwa najiuliza, je, maana kuna ile access kama iliyosema e-health nadhani tunaita kwamba pengine kwamba mtu ashaona kwamba hii moja kwa moja nitume pahala pengine, yani una refer tu kutuma badala labda mpaka uprint na nini. Je, hii tayari ishaanza kazi au bado hiyo?
Mheshimiwa mgeni rasmi, atakujibu swala hilo, maanake huo ni ule mfumo wa mawasiliano wa kihospitali, maanake ni Health Management Information Management System ambayo wala haina shida afande mheshimiwa, tuko nayo na unaweza ukamtumia daktari popote alipo na akaweza kusoma sehemu yoyote ya nchi yetu hii, hata nje ya nchi, kwa sababu ni mifumo.
Okay. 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 Mko vizuri.
Asante mheshimiwa.
Komando, hongera.
Asante, nashukuru.
Asante sana, nashukuru.
Nimeipokea, nimepokea mheshimiwa.
Hongereni kwa nyote.
Asante.
Naona kikosi kazi kizuri.
Asante.
Lakini wanasema ili sitaki hata si lazima liende kule hata hapa kwamba nimefurahi kwamba katika ile roho ambayo ilikuwa imesema pale nimekuta wanawake wawili. Ingawa wachache, lakini najua na wengine wako wengi. Maana hapa naona waona.
Mashamba sana.
Lakini lengo kwamba jinsia maana yake hiyo imezingatiwa.
Mashamba sana.